Shawamaliza kuku kukuroga usende, bebi nshike kwa huku, sina chechonde chonde, wambeana bando la buku, kichwani wasitupande, kuachana marufuku, acha waongee watoke, huenda miniwe pale duniani usipoe, penzi letu liwe kamili salamati milele.
Mtazamaji, nchini Tanzania kuna Mbosso na hapa Kwale basi kuna msanii ambaye ameweza kuimba ama na uwezo wa kuimba zile hisia ambazo ni maneno ambayo ama ni mambo ambayo tunapitia kila wa leo sisi kama wanadamu. Nazungumzia nini? Yale methali na nahau ambazo zinaimbwa na msanii wa Mbosso. Vile vile tuko naye Yashry hapa Kwale ambapo tunajivunia na anafanya vizuri. Leo tuko naye, tutapiga story moja mbili. Mambo vipi?
Niko poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
Pengine Yashry ni nani?
Yashry ni kijana mzaliwa wa Kwale, mtunzi wa nyimbo na pia mashairi.
Mashairi.
Naam.
Yashry, umekuwa ukiimba nyimbo ambazo ni zinakomoa. Ziko ambazo zinasifu lakini nyingi ambazo ni zinakomoa. Pengine ni mtindo wako ama ni mambo ambayo yamekupitia maishani mwako?
Katika hii jamii kama msanii ama mtu ambaye anapitisha ujumbe katika jamii, si lazima kitu kikufike ndio ni mtu ambaye utaimba hicho kitu, hapana. Lakini naimba vitu ambavyo vinaelimisha jamii na kuiliwaza jamii kwa ujumla. Yeah.
Na tumeona nyimbo zako zinapokelewa vyema. Lakini Yashry haujakuwa ukipush nyimbo zako kwa media stations ambazo ziko katika mkoa wa Pwani, Kenya na hata labda East Africa. Vipi? Unawaimbia watu fulani ama ni kukosa mwongozo ambao ama support ambayo itakufikisha ngoma zako mahali mbali?
Mwongozo upo na mwongozo upo kamili, nadhani unamjua bosi wangu ambaye ni Abubakar Mkumbuka Banzi MD Kombani Homes. Mwongozo ulikuwa toka awali, sema kawaida ni kwamba ni ujitambue kwanza, alafu ukishajitambua sasa unatolewa nje rasmi, unaanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo sijaimbia mtu specific, lakini ni nyimbo ambazo nazitengeneza kwa watu wote kwa ujumla, na kazi zipo, nakuja na kishindo na nakuja na kazi mpya na kali zaidi.
Pengine tukutegemee tukusikie kwenye redio ama tukutegemee kwenye TV miaka ya mbele ama lini?
Mimi ni kitu ambacho kunitegemea, si kutegemea tu, ila mtaniona kwa TV na maredio na si miaka mbele, ila ni hivi karibuni. Nadhani unaona msukumo ambao unaupata kupitia kwa Ibra Nation, Nela, Ismail, Moha, hao ni watu ambao wamenisimamia sasa hivi na wako tayari tufike pale ambapo nahitajika kufika. Kwa hiyo si kesho, si kesho kutwa, watu wawe tayari kunisikiliza na kuniona kwa ma TV yao.
Umekuwa mstari wa mbele ama umekuwa ukipata kazi nyingi za show, lakini watu wanajiuliza mbona ni maharusini peke yake, ama stage ambayo inahusiana na mambo ya harusi haswa haswa, labda kina dada wakiwa pale. Vipi show zako zinaendaje endaje?
Show ambazo ni za kina dada sana sana ni ule mziki ambao wao unawagusa zaidi, na katika hii jamii nitakwambia tu research ambayo unaweza kwenda kuifanya ni kwamba watu ambao wanapitisha watu wengi katika huu mziki ni kina dada. Kwa hiyo mimi event ambazo wanazifanya nyingi za kina dada ni harusi. Ninapoitwa kwenye reception za maharusi huimbia kina dada. Zipo show ambazo nafaa kwenda, lakini kama msanii ambaye ndio mwanzo nataka kuinukia, sifai kwenda kila mahali ambapo itakuwa kuna event. Na kuna mahali ambapo utaenda ukapatiwa nafasi na kuna mahali ambapo utaenda ukanyimwa nafasi. Kwa hiyo kivyovyote vile ni mimi nijipange kwanza, niende event ambazo zitakuwa zinaninufaisha.
Na hizi event zote za kina dada umeokota?
Naokota sana.
Umeokota sana?
Sana.
Uko na wangapi sasa hivi?
So far nitakwambia naokota pesa tu, si kina dada.
No, mimi sijauliza kina dada. Uko na wangapi sasa hivi?
Wangapi kina nani?
Mafans.
Mafans ni wengi sana, jamii nzima inaniangalia.
No, juzi tuliona harusi ni ya mdogo wako ama mkubwa wako yule?
Ni mdogo wangu.
Hauoni ile kwamba ni swala ambalo mashabiki watajiuliza, vipi huyu kaka kila saa yaenda kupiga show kwenye madada wengi na bado anapitwa na mdogo wake katika masuala ya kuoa?
Mambo ambayo Mwenyezi Mungu ndo anapanga hatuwezi kuyapatia kipaumbele, nikasema kwamba na mimi nataka kulipiza. Ile ni rehma Mwenyezi Mungu ameishusha, na mimi naamini wakati wangu ukifika basi na mimi nitaoa. Kwa hiyo ule ni wakati wake.
Kwa hiyo umefanyaje fanyaje wewe kuhakikisha kwamba ule muda wako unafika pengine? Kuna kuomba pia.
Ni kuhakikisha maombi yanapatikana na kutafuta yule ambaye ni sahihi katika maisha, na inshallah ndio itafika.
Amepatikana?
Yupo.
Yupo?
Ndio.
Kwa hiyo ndoa miezi 2, miezi 3 ijayo?
Inshallah hata kesho si ajabu ukasikia naoa. Yeah.
Ni msanii Yashry na amekuwa ni msanii tajika sana katika kaunti ya Kwale, haswa uki Gusia yale masuala ya nyimbo za mapenzi mapenzi, raha raha. Hebu tupe kidokezo kidogo.
Shaomaliza kuku kukuroga usende, bebi shike kwa huku, sina chechonde chonde, wambeana bando la buku, kichwani wasitupande, kwa chana marufuku, acha waongee watoke, huenda miniwe pale duniani usipoe, penzi letu liwe kamili salamati milele.
Oya, role model yako ni nani? Hizi nyimbo naona mzinza. Role model yako ni nani?
Role model wangu sana sana mtu ambaye namfuatilia kwa ukaribu sana ni Mbosso, na kusikiliza sana ngoma za Kihindi ambazo zinanipatia hisia kale ambazo zinanifanya natengeneza kitu kinakuwa kitu.
Sasa hizi nyimbo mbona huwa wamwimbia nani wakati una practice? Kuna mtu ambaye unamwimbia pengine ama wewe mwenyewe na giza lako?
Ni mimi peke yangu kwanza, alafu wenye wanafuata ni mashabiki zangu. Watakapokubali wao ndo kazi zinatoka.
Asante sana, asante sana bro, na ufanye kazi vizuri na inshallah tutakuona mbele inshallah kama anga za kina Mbosso na wasanii wengine tajika. Naam, ni Yashry, na kama tulivyomsikia mazuri bado anakuja, ndoa bado inakuja, na tukiona kwamba juzi aliweza kuozesha mdogo wake, basi naye pia ni ari kwake aweze kuipitisha naye na aweze kutimiza nusu ya dini. Hii ni MUM'S Boy Media na mimi ni MUM'S Boy. Kufikia hapa, like, subscribe and share ili tupate magumzo haya na mengine.